Kufahamu kinachoendelea humu nchini.
Kwingineko ni kwamba jamaa na marafiki waliyekuwa dereva wa marehemu George Muchai, ambaye pia aliuawa wakati mmoja na mwajiri wake, walijumuika nyumbani kwa mwenda zake huyo katika eneo la Mukurweini kwa hafla ya mazishi. Kamanda wa polisi katika kaunti ya Nairobi Benson Kibue, ambaye aliwakilisha idara ya polisi, alitoa onyo kali kwa wanaohusika kwenye visa vya uhalifu na mauaji ya kiholela. Carol Nderi alihudhuria mazishi hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Biwi la simanzi lilitanda katika kijiji cha Gikondi, eneo bunge la Mukurweini, kaunti ya Nyeri, wakati wa mazishi ya Stephen Itu Wambugu aliyekuwa dereva wa mbunge wa Kabete marehemu George Muchai. Itu aliyekuwa dereva wa matatu kabla ya kuhudumu kama dereva wa Muchai kwa mwaka mmoja, alimiminiwa sifa kuwa mtu wa bidii na aliyekuwa mkakamavu kazini. Seneta wa Kiambu Kimani Wamatangi aliandamana na wabunge watatu, Kabando wa Kabando wa Mukurweini, John Kiragu wa Limuru na Paul Koinange wa Kiambaa. Mjane wa Muchai Susan pia alifika kuifariji familia ya Stephen Itu. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Nairobi Benson Kibue alikuwa na ujumbe huu mkali kwa watekelezaji wa kitendo hicho.
You will see other people being arraigned before court. Otherwise, please have confidence in us because we will do it and everybody will be arraigned before court to answer charges preferred in respect of what occurred.
They just want to know the truth about who are the people behind the killing of our friends.
Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto walituma tena rambirambi zao, ikiwa ni pamoja na mchango utakaotumika katika hazina ya karo ya watoto wawili wa mwenda zake.
Ile bill ambao ya health na life insurance, ambao ni messengers, madrivers na ambao ni bodyguards wetu wataweza kufile hiyo cover ya insurance.
Seneta Wamatangi alichukua fursa hiyo kuhimiza mamlaka ya mawasiliano ya Kenya CAK kutatua mzozo ulioibuka baina ya CAK na runinga tatu kuu nchini KTN, NTV na Citizen.
Mimi ningependa kuomba watu wa Communications Authority waketi na watu wa media wafikishe hayo mambo kwenye koti iliyoamua, waseme wameelewana.
Carol Nderi, KTN, Nyeri.